Tunisia iliyo na pesa taslimu inakabiliwa na uhaba wa vyakula vinavyoagizwa kutoka nje, ikiwemo bidhaa za maziwa hadi kahawa, na kulazimisha mgao usio rasmi katika maduka makubwa ya kutishia baadhi ya makampuni ya vyakula na vinywaji. Kwa wiki kadhaa, watumiaji na wafanyabiashara wamekuwa wakihangaika kupata vitu muhimu kama vile sukari, unga na mafuta ya kupikia, jambo ambalo wataalamu wanalaumu juu ya hali mbaya ya kifedha na serikali ambayo ina ukiritimba muhimu. Radhia Kamoun, mkurugenzi mtendaji wa Patisserie Gourmandise, anasema anajitahidi kupata viungo muhimu japokuwa viungo hivyo vimepanda bei.
Une pénurie et des augmentations de prix à ne pas finir.
Upungufu na bei isiyoisha na haswa uhaba ukiendelea kunaweza kusababisha shida nyingi. Hakika bila unga, sukari au siagi hatuwezi kufanya kazi. Kwa hivyo tutaacha kufanya kazi. Na kwa hivyo tutakuwa na ukosefu wa ajira wa kiufundi, ukosefu wa ajira wa kiuchumi. Sijui nini kitatokea. Hii inaweza kuwa mbaya sana, ingawa tuko katika kipindi cha maendeleo. Gourmandise yenye matawi 27 kote nchini imelazimika kupandisha bei yake mara mbili mwaka huu. Jimbo limeshindwa kuwasiliana na kufafanua kinachoendelea na nini kitatokea.
On peut trouver des substituts pour certains produits, mais pas pour tout. Donc, c'est grave.
Baada ya baadhi ya bidhaa zinaweza kupatikana, lakini sio kwa kila kitu. Kwa hivyo ni kubwa na tunasubiri suluhisho la kitaifa. Ninachoikosoa pia serikali, na hii ni muhimu sana, ni ukosefu wa mawasiliano. Ni jambo la muhimu sana. Kama tungejua kinachoendelea, kama tungejua kinachotokea, ingepunguza msongo wetu wa mawazo na muda unaotumika kila siku kutafuta suluhu. Lakini sasa bila ufahamu wowote, ni ngumu kusimamia. Wanauchumi wanasema tatizo hilo linatokana na hali mbaya ya kifedha ya Tunisia na mfumo wa biashara ambapo serikali ina ukiritimba wa uingizaji wa bidhaa kama vile kahawa, sukari, chai na mchele. Inanunua bidhaa kwa mkopo au kwa akiba yake ya fedha za kigeni, kisha inazitoa kwa masoko ya ndani, katika baadhi ya matukio ikizifadhili kwa kiasi kikubwa. Lakini mwezi Machi, wakala wa ukadiriaji wa Fitch ulishusha daraja la viwango vya mikopo vya Tunisia hadi Triple C, ikitaja kutokuwa na uhakika wa kisiasa na mapungufu ya bajeti. Tunisia imekuwa ikijadiliana kwa miezi kadhaa kuhusu mkopo wa uokozi ambao unaweza kuwa na thamani ya dola bilioni 2 kutoka shirika la fedha la kimataifa ambalo linatarajiwa kudai mageuzi ya maumivu ya kiuchumi. Rais Kais Saied ambaye alinyakua mamlaka makubwa mwaka jana na tangu wakati huo ameelekeza juhudi zake katika kurekebisha mfumo wa siasa, amekuwa akiwalaumu walanguzi kwa uhaba huo. Baadhi ya watu wa maoni wanasema uvamizi wa polisi kwenye vituo vya kuhifadhia chakula unaonekana kulenga wahifadhi umezidisha tatizo, kwani wafanyabiashara wanaogopa kuweka orodha zao za kawaida. Matokeo yake ni kwamba maduka makubwa mengi yameanza kugawa vyakula visivyo rasmi, kama vile kupunguza ununuzi wa unga na kahawa kwa pakiti moja kwa kila mteja. Wafanyabiashara wanasema mafuta ya kupikia ni vigumu kupata licha ya serikali kusisitiza kuwa yanapatikana. Lakini mwanauchumi Hadidane alisema masuala ya ugavi duniani yanazidisha matatizo yaliyopo hasa yanayosababishwa na matatizo ya kifedha ya jimbo la Tunisia.
يعني الخطاب على أعلى مستوى السلطة.
Kiwango cha pekee cha Tunisia ambacho ni Triple C ni jambo muhimu katika hali hii na juu ya uaminifu wa wauzaji wa Tunisia wanapoagiza bidhaa kutoka nje. Hiyo ni kusema kwamba wakati wanaagiza ngano, mafuta au bidhaa nyingine, muuzaji wa kigeni anaweka masharti kulipwa mapema. Hiyo ni kusema bandarini yeye msambazaji anataka kulipwa kabla ya kukabidhi bidhaa.
Saidi amekanusha kuwa tatizo la fedha kwa serikali, badala yake anawashutumu wahusika ambao hawajatajwa kwa kuvuruga usambazaji wa bidhaa kwa madhumuni ya kisiasa, kujaribu kuzua mgogoro kwa njia isiyo halali. Hadidani alisema maoni ya Saidi yanapingana na matendo yake.
ترقيم السيادي تونس الآن اللي هو triple C هو يؤثر كثيرا على مصداقية يعني بالنسبة للمزودين التونسيين عندما يقتنون هذه الأسعار.
Mazungumzo ya watendaji wa Tunisia sio lengo. Inataka kuficha shida kwa kuzungumzia juu ya uvumi.
مثلا يعني عندما نقتني حبوب أو نفط أو المزود الخارجي.
Ni wazi shida kuu sio uvumi nchini Tunisia. Tatizo kubwa ni kutokuwa na uwezo wa kifedha za umma kuendelea kutekeleza jukumu la hali ya ustawi.
Miezi michache ijayo itakuwa muhimu kwa wafanyakazi wa kampuni ya vinywaji vya kabonati vya Tunisia ambayo inamiliki kampuni ya ndani kutengeneza bidhaa ikiwa ni pamoja na Coca-Cola. Mwishoni mwa mwezi uliopita, uhaba wa sukari ulilazimisha kusitisha uzalishaji na kusababisha kupunguza kazi katika kiwanda chake cha kusini mwa Tunisia ambacho kinaajiri takribani watu 600.
Makumi ya wafanyakazi walikuwa na hasira, walikuwa wameandamana kudai kurejeshwa kwao kazini. Mkuu wa chama cha wafanyakazi Soheil Bukhlisi alisema.
والله المشكلة بدات presque معناتها بدات ترمي بالظلال نتاعها في شهر، بدات من أواخر شهر جوان، بصفة كونه نقص كبير برشا في الكمية نتاع السكر اللي تتوفر فيها l'office de commerce، فهمتني؟
Tulianza kugundua tatizo hili mwishoni mwa mwezi Juni, hali iliyosababisha upungufu mkubwa wa kiasi kilichotolewa na ofisi ya biashara. Kabla ya Juni tulifanikiwa kupata kiasi cha kawaida, lakini tangu wakati huo hazijawa na kiasi kilichohitajika, ambacho kimekuwa na athari katika uzalishaji wa soda.
كنا قبل معناتها في جوان نتحصلوا على الكمية كاملة، لكن معناتها مش معناتها بالحجم المطلوب اللي اثر بالطبيعة على.
Madereva wa usafirishaji walipanga foleni nje ya kiwanda kwa kreti za vinywaji, saa nyingi za kusubiri kukusanya kiasi kilichopunguzwa sana. Bukhrisi alidai uwazi zaidi kutoka kwa mamlaka.
أنا ما عرفتش، أنا غدوه الصباح.
Nikienda kiwandani kazini kesho asubuhi, kiwanda kitafanya kazi? Ndiyo au hapana? Hilo ndio swali. Tunachosikia ni ahadi tu. Inakuja hivi karibuni. Ni kwa ajili ya kesho, kesho kutwa na kadhalika. Naweza kukuambia kuwa tumekuwa tukishughulikia hali hii na ahadi hizi tangu Juni. Marudio sauti ya nne. Nikienda kiwandani kazini.
Asia Gamba, Mwanzo TV.